Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema mkakati wa kugawa kadi za chama hicho Tanzania nzima umeratibiwa na hivi punde kazi hiyo itaanza. Zitto amesema hayo Machi 23 mwaka 2019 wakati akiwa kisiwani Pemba katika mahojiano maalum na MCL Digital mara baada ya kumaliza zoezi la ugawaji kadi kwa waliokuwa viongozi wa CUF wilaya ya Mkoani.
Leo tupo katika mkoa wa Kusini Pemba, hapa jimbo la Chambani, ambapo tumetoa kadi kwa viongozi wetu wa chama wa wilaya zote za mkoa wa Kusini, na hili ni zoezi ambalo tunaendelea nalo. Tulizindua pale Unguja, na jana na leo na kesho kwa takriban siku 4 tutakuwa katika kisiwa cha Pemba. Baada ya hapo tunakwenda katika kisiwa cha Unguja na baadaye tunakwenda Tanzania bara, ambapo tutakwenda mkoa wa Tanga, mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara na sehemu ya mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kuandikisha wanachama wapya ambao wametokana na ujio wa waliokuwa wanachama cha wananchi CUF kuamua kuingia chama cha ACT Wazalendo.
Awali, aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Joran Bashange amesema wameamua kuunganisha nguvu zao ACT wakiamini ni chama salama ambacho watafanya kazi kwa pamoja na hatimaye kuwafikisha wananchi wanapopataka.
Tumejipanga na tumekwisha unda timu za viongozi wakuu ambao watatembelea mikoa yote Tanzania bara na visiwani, na shughuli hii itaanza rasmi wiki ijayo.
Mapokezi ya Zanzibar umeonaje?
Mapokezi haya ni makubwa na ni mapokezi ambayo kwa kweli yametutia moyo sana. Ni makubwa yenye hamasa na commitment ya watu ni kubwa katika chama chao na taifa lao. Wanahitaji kuona taifa ambalo wana haki sawa kufanya shughuli zao kijamii, kisiasa na kiuchumi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Jeremia Kulu amesema mkakati wa kuzisambaza kadi hizo umekamilika na tayari timu maalum imeshaundwa.
Jiunga ACT kuingia kwenye jahazi salama ili kutekeleza malengo yetu tuliyokuwa na awali na kuhakikisha kwamba tunaongoza serikali zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhama kwetu kwa muda huu umekuwa ni wakati mwafaka kwa sababu tayari tulikuwa mikakati yetu kuingia kwenye uchaguzi, na kwa sasa tulikuwa na nguvu sana upande wa Zanzibar, tumetengeneza base nzito ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo mikakati yetu sasa inaingia kwenye ACT Wazalendo kwa ajili ya kutekeleza azma hiyo. Lakini kwa upande wa bara pia ACT Wazalendo na CUF ya awali ilikuwa na nguvu kubwa. Kwa hiyo tunaenda kuweka kambi kwa sasa kuhakikisha kwamba tunabadilisha taswira ya siasa za Tanzania, kuhakikisha kwamba tuna chama imara kinachoweza kutekeleza malengo na azma ya Watanzania na wapenda mabadiliko na demokrasia kwa ujumla wake.